Yo, I hope uko good sana. Of course, leo ni siku nyingine tena tunakutana hapa hapa kubonga kupiga mastori mengi sana ambayo always yana trend kupitia mitandao mbalimbali. Mimi nasema Tanzania by the way, leo kupitia kwenye page ambazo always zinafanya vitu vingi sana, mastori ya hapa na pale. Diamond Platnumz, kumbuka sasa hivi kafunguka vitu vingine vingi ambavyo pengine tulikuwa tuvijui. Juzi kati wakati na post Tanga tukajua labda maybe kuna jambo Tanga, lakini kumbe ilikuwa ni frequency mpya ya Wasafi Media, of course pale Tanga Wasafi FM, na by the way walizindua pale Tanga, lakini for this time around kulikuwa na tetesi ambazo watu wengi walikuwa na hisi hisi tu kwamba inaweza ikawa hivi, lakini kumbe sivyo ndivyo. Na hizi zilikuwa zinamhusu director Kenny, not Kemi, Kenny ambaye yeye pia ni director wake ambaye amekuwa akifanya video zake nyingi kusimamishwa na kuanza kufanya kazi na Hanscana na bila taarifa zozote. Lakini for this amount inasemekana kila ambacho kilikuwa kinazungumzwa kwamba Diamond amekuwa sio mtu sana wa watu ambao always wanapenda mahusiano kuliko kazi. Sasa Kenny alikuwa ni miongoni mwa watu ambao walikuwa wanasema yeye pia amebase sana kwenye mahusiano kuliko kazi, lakini Diamond alikaa kimya. Tuone tu Kemi bwana Kenny afanye kazi zote za Diamond. By the way ni kwamba Hanscana ndo anafanya kazi za Diamond Platnumz kwa kipindi hicho. For this amount ni kupitia Insta story ya kwake Diamond Platnumz, so kafunguka kwamba maybe yawezekana kweli Kenny alikuwa ameandika sana mapenzi kuliko kazi, lakini ameandika vitu vichache lakini vyenye mantiki kubwa. Of course ni Kiingereza fulani, anakwambia focus on your work because that will always be positive, but if you focus on your relationship, the result will always be negative and disappointment. Au vipi? Take it from Lion. Sasa moja kwa moja watu wengi wanakuambia huu yawezekana ulikuwa ni ujumbe ambao ulikuwa unamlenga Director Kenny, kwa sababu ni miongoni mwa watu ambao wamefanya kazi Diamond kwa muda mrefu, lakini kwa siku za usoni wamekuwa hawafanyi kazi tena na kumekuwa hakuna sababu, huku za chini chini zikisema Diamond alitoka na msichana ambaye ni wa Director Kenny, so Director Kenny bwana akamind na vitu kama hivyo hapo. Ni test ambazo zipo, lakini for this moment tunaweza tukajua kwamba Director Kenny labda yuko sana kwenye upande wa mahusiano kuliko kazi, kulingana na hiki ambacho kakiandika Diamond Platnumz. So endelea kuenjoy na kusubscribe channel yetu. Mimi ni Tanzania, of course, endelea kuenjoy.